Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd. Naendelea na marejeo ya Surat Ar Rum, na mpaka jana tulisoma mpaka hadi aya ya 43 na 44. Kwa hivyo tunapitia tena 43 na 44 kabla hatujaendelea na aya zifuatazo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 43 akimweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku anamelekeza katika njia ya sahihi ya dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akimwambia kwamba hao makafiri wanayofanya waachie, lakini wewe inakuwajibikia kufuata njia yangu, tena usisitize na ujitahidi kama iwezekanavyo ufanye kwa njia iliyokuwa bora kabisa. Faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim, basi uelekeze uso wako, zingatia, ushughulikie kwa ukamilifu, isikushughulishe chochote katika wanachoamini hawa makafiri washirikina na wanachoabudu. Wewe elekeza uso wako, wewe zingatia, ufuate kwa ukamilifu, usifikirie chochote kingine ila hii dini alqayyim. Ad-dini alqayyim ni dini iliyonyoka, dini ya Mwenyezi Mungu, wa huwa siratu mustaqim wa huwa alislam, inna ad-dina inda Allahi alislam. Mwenyezi Mungu hana dini nyingine isipokuwa Islam. Kwa hivyo wewe shughulikie kwa ukamilifu dini hii, min qabli an yatia yawmun la maradda lahu min Allah, kabla haijaja hiyo siku, kabla siku haijafika. Siku gani hiyo? Yaumun la maradda lahu min Allah, siku hiyo hakuna atakayeweza kuizuia, siku hiyo haitoweza kubadilishwa. Siku hiyo, siku ambayo kutoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu ameamrisha, ameiwekea siku yake maalum. Na hii aya unaweza ukaileta maana kama hivi, hii yaumun la maradda lahu, hakuna atakayeweza kuizuia, hakuna atakayeweza kuirudisha, hakuna atakayeweza kubadilisha, Hakuna kizuizi chochote cha kuweza kuzuia siku hii ikifika, basi imeshafika, na lazima itokezee aliyotaka Mwenyezi Mungu. Na halafu inasema min Allah, na hili jambo kutoka kwake Allah. Kwa hivyo kama utaigawa aya la maradda lahu, hakuna ya kuirejesha siku hii, na siku hii min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amri hii hakuna anaweza kuirejesha kwa sababu min Allah, kutoka kwa Allah. Na ukichukua maana ya pili ambayo ndio ilikuwa muhimu zaidi, yaumun la maradda lahu min Allah, siku hii hakuna awezaye kuizuia kwa sababu amri inatoka kwa Allah. Hata min Allah, kutoka kwake Allah mwenyewe akasema kashaiwekea wakati, habatishi. La maradda lahu min Allah, kashaiwekea wakati wake, hakuna kubadilisha. Ikifika la yastakhiruna sa'atan wala yastakhlimun, hakuna watu wanaweza kuitanguliza wala kuirejesha mbele, kurejesha nyuma abadan. Siku hii imekuwa inna yawma al-fasli kana miqata, imekuwa wakati wake hasa siku ya nini? Ya mlipuko mkubwa. La maradda lahu min Allah yawma idhin yasaddaun, siku hiyo watu atasaddu ni kama kupasuka kitu na kugawika sehemu mbili, Kuna sadaa hii maana chungu zima, kuna kuumwa na kichwa, kubadilika akili, mtu anayekunywa ulevi mfano, la yusaddauna anha wala yunzifun, Hakuna tasadda shi kama ukuta unafanya kreki unapasuka unaachana sehemu mbili, pia inaitwa tasadda. Kwa hiyo hapa nichukue maana nini? Kwamba sehemu mbili nagaika, kwa sababu haihusiani na maana kwamba kuumwa na kichwa. Kwa hivyo saddaun, dalili ni maana nini? Kutafarikiana watu, dalili kutokana na aya inayofuatia, man kafara fa alayhi kufru, upande mmoja huo, eh? Wa man amila salihan falianfusihim yamhadun. Kwa hivyo sehemu mbili, watu wa motoni na watu wa peponi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi watakuwa katika peponi na kundi wengine katika moto wa sa'ir. Kwa hivyo hapa siku hii la marada lahu, tena siku hii min Allah, na siku hii ya mwezi yasaddaun, hapo ndo patatokea mgawiko mkubwa. Kwa hivyo mkubwa huu asema kundi la mwanzo man kafara, watakwenda upande mmoja, na anayekufuru Mwenyezi Mungu anasema fa alayhi kufruhu, fa alayhi kufruhu, atakaye kufuru basi yule ukafiri wake utakuwa juu yake mwenyewe, italomfika kwa kufuru kwake. Kwa hiyo adhabu inamsubiri, alayhi, atabeba jukumu mwenyewe. Kwa hiyo man kafara fa alayhi kufru, kwa sababu annaru jahannam unamsubiri. Wa man amila saliha, na yule atakayetenda mema, fali anfusihim. Subhanallah, tizama uslubu ya Mwenyezi Mungu, man amila salihan, kama kwamba ni mtu mmoja, ingelikuwa fali nafsi, sio? Lakini sasa huyu kafanya salih na huyu kafanya salih na umma wengi waliofanya salih, basi fali anfusihim, hii faida yao wenyewe, itarejea wenyewe faida yao kwa nafsi zao wenyewe, sawa eh? Mwenye kufanya mema faida yake ataiona mwenyewe, eh? Mwenye kufanya maovu jukumu atalibeba mwenyewe, mzigo mzito wa adhabu ya motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah na moto huu. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ij'alna min ahli aljanna ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya mujib as-sa'ilin ya Allah. Man kafara fa alayhi kufruhu wa man amila salihan falianfusihim yamhadun, watakaofanya mema, al-amalu salih ndio amal iliyotimiza shuruti zote anazotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Amal salih ni amali yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu ameapprove, ameikubali, amehimiza fanyeni haya, ni katika listi ya amal salih. Na amalu sayyi'a au kufur, amali yoyote ambayo Mwenyezi Mungu kaipiga vita, ikiwa katika Qur'ani, ikiwa katika maneno ya Mtume sasa hadithi, kapiga vita kwamba sitaki haya yatendeke na watu. Kwa hivyo inakuwa fakar kafara, maana nini? Amekufuru, maana amekanusha yale ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Allah, na kwa hivyo anastahiki moto, sawa eh? Kwa hivyo hii maana kafara na hii amal salih, mambo mawili haya. Man kafara, yoyote anayetajwa kwamba aliyekufuru basi ni mtu wa motoni, na yoyote aliyetajwa kwamba amali yake ni amalun salih, amali njema, basi amefuata maamrisho ya Allah. Na huyu waman amila salihan falianfusihim, wamefanya haya, wamejitengezea nafsi zao. Falianfusihim yamhadun. Na nini maana yamhadun? Wamejitengenezea nafsi zao. Wametengeneza nini? Wametengeneza pepo zao wenyewe, wamejenga nini? Tofali baada ya tofali. Wakati wako duniani wanaishi huku wanajenga nyumba zao peponi. Kila sala moja tofali moja, kila sala moja anapandisha mti mmoja, kila sala moja. Hata atapofika kule kakuta nyumba yake tayari na bustani yake tayari peponi. Almahd, kujitayarisha, kujiprepare hasa kwa ajili ya maisha hayo makubwa, yanatokana na yale unayofanya duniani. Wewe unafanya amali zako njema, huku unatengeneza pepo yako. Pepo yako ushapewa ardhi tupu, kaipandishe miti utakayo, kajenge kasi utakazo, kaweke mahurun aini utakao, kila kitu wewe unatengeneza. Haya ya mahaduni, maana nini? Wanajitengenezea hapa duniani katika amali zao njema kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuishi kwa starehe kule. Kwa hivyo, kwa mujibu wa jitihada ya mtu na imani yake, kwa mujibu wa jitihada yake na amali zake njema, ndio anavyoitengeneza pepo. Utamwona mtu pepo yake ghorofa 20 na mwingine pepo yake ghorofa 5,000 10,000 kwa juu huko, na wengine pepo yake karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, muqarrabuna, Allahumma ij'alna minhum, kwa mujibu wa amali zake.
Unaitengeneza pepo yako, moja na kasri 10,000, moja na kasri 500, moja na kasri 100,000. Makasri hayo mazuri mazuri yamepambwa kwa madhahabu na almasi na, halafu moja na miti na mitende na mizaituni na mani chungu zima, mamilioni kwa mamilioni mitende. Wengine na mitende yake sijui 300, 500. Hamdhukuru Mwenyezi Mungu sana, hataji sana, lakini muumini na anafanya amali njema, lakini alikuwa mvivu wa kutekeleza amali njema sana. Kwa hivyo shamba lake ukienda unaona miti hapa na pale tu, na mwingine kumepiga weusi kwa miti mingi, au sio? Unaitengeneza mwenyewe pepo yako kwa mujibu utakavyo, au sio? Mtu anapojenga si anapanga, mimi nyumba yangu nataka iwe vipi? Nataka iwe na vyumba vitatu, nataka vyumba sita, nataka iwe ya ghorofa, nataka iwe ya chini, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi, au sio? Kwa mujibu wa vile unavyopenda unaipangia tokea mwanzo. Kwa hivyo kwa mujibu wa pepo yako unavyoipenda unaiandalia kwa amali zako hapa. Ndio ikaja hapa maana yake falianfusihim yamhadun. Sawa? Kwa nafsi zao wanajitengezea pepo yao. Haya. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Pia akawataja aina zote mbili, waumini na makafiri hapa katika aya hii. Aya inasema ili liyajzia, na hii liyajzia ina connect na aya kabla yake, kwa sababu huwezi kuanza aya liyajzia ila kwamba kuna ukamilisho wa aya kutokana na kabla. Man kafara fa alayhi kufru wa man amila salihan falyanfusihim yamhadun. Wanaofanya kufuru wamewatabeba wenyewe dhambi zao na moto wao, na wenye kufanya mema basi wanajitayarishia wenyewe pepo zao, ili Mwenyezi Mungu liyajzia, awape jaza yao, awalipe liyajzia. Kwa hivyo una connect na aya kabla, ili Mwenyezi Mungu awalipe alladhina amanu wa amilu salihat, wale waliofanya mema na wale walioamini na wakafanya mema. Tunasema siku zote al-iman maa al-amalu salih lazima ziende sambamba ili upate pepo. Aljanna haiji kwa imani peke yake bila amal salih. Aljanna haiji peke yake kwa amal salih bila imani abadan. Uamini kwanza, utende mema, lazima ziende pamoja sambamba, kwa sababu ukiona sema unaamini la ilaha illa Allah, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki ila ya Allah, na wewe huabudu, unaamini kweli? Unamdanganya Mwenyezi Mungu? Basi kwa ajili unavyomdanganya Mwenyezi Mungu unaenda kwenye moto. Al-iman, naamini kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na kwamba maamrisho yake yote pindipo tukiwacha ghadhabu kali zitamwangukia mtu anayeacha, si ndio maana yake? Taibu, wewe umemwamini Mwenyezi Mungu na yeye anakuambia fanya amali njema na hufuati, hujamwamini, au sio? Kama unamwamini hasa utafanya. Kwa hivyo lazima mambo mawili yaende pamoja. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati, ili awape jazaa, ili awalipe wale walioamini wakafanya mema. Tena basi anapowalipa Mwenyezi Mungu si kutokana na amali zao tu, amali zao ni kitu kimoja, lakini pia jambo la pili, min fadlihi, liyajzia min fadlihi, ili awape jazaa kutokana na fadhila zake Mwenyezi Mungu. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi. Bila ya fadhila za Mwenyezi Mungu hatuioni pepo wala hatuweza kuipata pepo ngo, kwa sababu amali zetu ukizikusanya zote ukilinganisha na thamani ya pepo si chochote, si lolote, au vipi? Amali zetu salih na iman na sala 24 saa kama tutasali, inafika thamani ya pepo kweli? Mwenyezi Mungu atatulipa jaza yetu, haijafika popote. Akishatulipa alafu anasema na hii fadhila zangu juu yake. Hataingia mtu peponi kwa amali zake ila kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo wanavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hataingia peponi mtu kwa amali zake ila kwa fadhila za Allah. Hata anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah. Akaambia naam, hata mimi, ila Mwenyezi Mungu anikumbatie na fadhila zake na rehema zake. Subhanallah. Kwa hivyo lazima Mwenyezi Mungu awape jazaa liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi, kutokana na fadhila zake Mwenyezi Mungu. Innahu la yuhibbu alkafirin, fadhila zake hatoziona makafiri kwa sababu yeye hawapendi.
Kwa kule kufuru kwao na kule kufanya maovu yao yamemghadhibisha Mwenyezi Mungu. Na wewe unataka wapi katika fadhila zake? La wallahi, moto unawasubiri mkali inshallah. Alafu tena tunaendelea na aya ya.